Na hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini, Rwanda yapata pigo kubwa. Goma, Senko SSC wakutana na Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF. Kigali, Marekani yataka raia wake kuondoka Kigali wakihofia vita kubwa kuzuka. Na ikiwa ni tarehe 13 za mwezi wa pili 2024, ambako huko unasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni majira ya saa 12 asubuhi saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki, na uko unatusikiliza kokote duniani. Na kabla ya kuingia ndani ya taarifa hizi za moto, kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na unaweza kutumia namba ambazo unaziona hapo kwa Baraka1 TV kwa lengo la kuwasaidia wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Akis Kandeze kutoka UK, ya Simu Ibagu Masamu kutoka Czech Republic na Afrika Kusini, Mohamed Wajau Papi wakiwa Afrika Kusini, wote hawa wanisikiliza Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko jimboni Kivu ya Kusini ambako Rwanda yapata pigo kubwa. Majeshi ya Burundi yalifanikiwa kuwaingiza kwenye mtego RDF tarafani Uvira jimboni Kivu ya Kusini baada ya kuwatwanga batalion nzima ya RDF walikuwa kwenye magari kutoka Rwanda wakijaribu kwenda kuvukia tarafani Uvira kwa lengo la kudhibiti mji wa Uvira. Gari 10 ndani yake kukiwa gari mbili zilizokuwa zimejaa silaha kisirisiri ziliweza kuangukia kwenye mtego wa majeshi ya Burundi na hivyo kuweza kuangamiza wote na hakuna hata mmoja alotoka mzima. Kwa upande wa tarafani Kalehe ambako magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF wamefanikiwa kuingia Ihusi na maeneo ya Kalehe, makao makuu ya tarafani hapo, baada ya mapigano ya siku mbili kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na magaidi yao wa RDF.
Naam, hapo ni tarafani Kalehe ndani ya kijiji cha Ihusi, makao makuu ya Kalehe, ambako unaona magaidi wa M23 pamoja na RDF wakiwa ndani ya mji huo wakiendeleza harakati zao za kujaribu kusonga mbele, na ni baada ya mapigano makali kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo takriban siku mbili wakipambana na jeshi la Rwanda RDF pamoja na magaidi wa M23 na hivyo kufanikiwa kuingia ndani ya EU.
Raia wanaoishi kando kando ya Ziwa Kivu wamejulisha serikali kuwepo kwa boti za askari wa Rwanda kutoka nchini Rwanda wanaoingia kila siku nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Unaona hapa ni kwa mbali, ni orboro ya Rwanda hii inashuka hapa deja, unaona inapima Kinyabalanga iko nashuka kote ya Ludafulwa. Unaona inatokea njo hapa, inatokea hapa njo kwenatokea hapa Kunyange Nyamirundi, njo inashuka nashuka hivi nashuka hivi inashuka njo inafika hapa Mukongo, inashuka ngoya utaone napotea, inashuka kabisa nchikavu. Unaona inashuka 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 inatokea Rwanda, niko mbali nayo, inashuka timu Kongo nchi kavu inashuka. Unaona hapa ni Ludafulwa, hapa ni mlima ya Luvubo, njo inashuka hapa, inaenda shuka inchi kavu mkote ingine Ludafulwa, njo inashuka kabisa, Njo ile basi napotea Mukongo, unaona njo vile kwenatokea njo kule nashuka hivi nashuke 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 napotea huku Mukongo, inatambuka Kisanga Kinyabalange nashuka nchi kavu.
Baada ya mapigano kuzuka tena upya tarafani Kalehe, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye anawataka Warundi kuweza kuwa tayari kuingia vitani, huku akitoa onyo kwa Rwanda endapo Rwanda itajaribu kuingia ama kuishambulia Burundi, basi vita hii itazuka na kuwa kubwa zaidi, na endapo Rwanda itashambulia vikosi vyake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi vita hii vile vile itakuwa kubwa kuliko jinsi watu wanavyofikiria. Hii ni Baraka1 TV.
Iki ndakibabwire ntimujya mu mukondo wa zosi. Buramatari yavuze ati umubanyi mubi murazi ko ariko araduhigira, mugana aramaze kumugabisha, uwuzotuvyoga tuzomuvyonga. Emwe aho emwe mwe muritegura ntimugire ubwoba, bajya turazinanye aho ndi ni mu Bugesera murazinanye kuva ku ntwaro ya cami batigeze batunesha, ubu niho dushobora. Aha ngaha murabizi, murabibutsa izina ryo mu Kirundo, murabibutsa muti murazi mu Kirundo aho byavuye. Uti rero uti tuzoraba neza. Noneho ntibazo ari mwebwe mwenyene, twese n'uw'Inyanza arake hariya ku rwego rwa Tanzania uraba Kigoma azoba araha. Twese Abarundi twese ntituzokwemera ko dupfa nk'Abanyekongo. Hipo sha abantu bakicwa nk'impene uko nyene. Hari abantu b'abagabo bakanura.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Kalehe ambako mpaka sasa hivi magaidi wamefanikiwa kuingia Ihusi pamoja na Kalehe Santa baada ya mapigano makali na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku ikiwa ni zaidi ya kilomita 70 kuingia ndani ya mji wa Bukavu. Majeshi ya Burundi yako njiani na yako tayari kuzuia magaidi hao ambao wanatafuta njia yoyote ile wanaweza kuitumia ili kuingia ndani ya jiji la Bukavu. Baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tuingie ndani ya mji wa Goma ambako wakuu wa kanisa wa Senko pamoja na wa SSC wakutana na M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Viongozi wa makanisa ya Katoliki walipokelewa jijini Goma wakitokea nchini Rwanda walipopitia wakitokea ndani ya jiji kuu la Kinshasa. Wakuu hao wa kanisa Katoliki pamoja na walokole walikuja kukutana na mkuu wa magaidi Bwana Corneille Nangaa.
Merci beaucoup. Comme vous le savez, l'Église catholique et protestante se sont engagées ensemble dans une initiative d'amener les forces vives du pays à un pacte social pour la paix et le bien vivre ensemble. Et pour cela, nous avons commencé une tournée de personnes, de personnalités importantes à impliquer dans cette dynamique. Et nous avons pensé que l'AFC M23 ont quand même une grande contribution à apporter dans cette dynamique de la construction de la paix, parce que pour les deux églises, l'année 2025, c'est l'année de la paix. La priorité, notre priorité, c'est la paix. Et voilà pourquoi nous sommes venus les exhorter aussi, les écouter. Et en même temps aussi, à travers Monseigneur Willy, écouter la population, savoir comment vivent les gens ici, qu'est-ce qui se passe. Et je salue l'accueil qui nous a été réservé. AFC et M23, bar M23 représenté par Corneille Nangaa, Nous a expliqué les raisons de leur agir. Ce n'est pas à moi de le dire parce que je ne suis pas leur porte-parole. Mais à ce stade, je peux dire qu'en les écoutant, ça nous a motivé davantage de travailler dans le sens de ce pacte-là. On a compris qu'il y a beaucoup de choses qui pourront être réglées si les Congolais se mettaient autour d'une table. C'était aussi l'occasion de partager avec eux les préoccupations des Congolais sur la peur de la balkanisation, l'exploitation illicite de matières premières. Là aussi, on a eu des réponses assez rassurantes que nous ne sommes pas dans la dynamique de la balkanisation, nous ne sommes pas dans la dynamique de l'exploitation illicite. Ils nous ont expliqué un peu comment ça se passe dans ce domaine-là. Et c'était aussi l'occasion de faire des plaidoyers pour l'ouverture de l'aéroport, du port, mais aussi pour obtenir l'arrêt de la guerre le plus tôt possible, parce que nous restons convaincus que la solution à cette crise n'est pas militaire.
Please forgive me if I speak in English. You have come on a mission of peace. Do you think there is any chance of peace being achieved between the M23 and the government in Kinshasa?
I'm sorry, my English is very poor. I can't speak fluently, but we become, as pastors, we are guided by our faith. So we are believing that with the blessing of the God, with the implication of everyone, we can do something very important for the peace in this country.
Kwenda kwao Goma kukutana na Bwana Corneille Nangaa, kiongozi wa M23 pamoja na RDF na Alliance Fleuve Congo, je, kuna waweka wapi Wakongomani na wana mtazamo gani?
Ndeko na nga, bonjour. Oyebi bato bazosimbisa biso, balingi basimbisa biso touche moko. Bato bana mposa basimbisa biso touche. Ndenge makambo ezokendele na niveau international, bato oyo balie mbongo. Balie mbongo. Comment ça veut dire eloko oyo gouvernement aboyi, mbe bango bazosala ngo na ndenge na bango. Alors place wana Kagame azobimela première criminel ya ba agression ezosalama na Est. Eloko wana bazosala ezali mpona kodefendre siko Kagame. Alors koloba eza makambo ya bakongolais na bakongolais. Bomoni ndenge bauti epa président, baike lisusu epai ya bananga. Bakonzi ya mboka, bakonzi ya mboka, tozoloba ntango nyonso. Bato oyo nga nandimi te Félix Tshisekedi atindi bango, nga nandimi te gouvernement atindi, mpo gouvernement alobaki deja lobi makambo ya dialogue eza te. Sikoyo natuna nanu na minute oyo avion ya Kinshasa Goma eza te, bakeli ndenge nini? Babeti Brazzaville, Brazzaville Rwanda, Rwanda Goma. Mais nazo comprendre, tozolobela bino ba M23 baza na kati ya nini, baza ba mitu oyo. Mais ekoya betanga mutu lelo, ekoya kobetanga mutu. Il fallait pas, baza pe na droit te. Soki bino bokomi wana na ndenge bokomeli po bokoma bokutana na bango, eza plan préparé. Mpona nini ndenge gouvernement boyi dialogue, bango il fallait baserrer na dialogue. Mpona dialogue na bango wana bazo kopréparer ba arme na bango, ba Moïse Katumbi, ba Kabila, il fallait bazala wana. Alors bazosala mission moko ezali na préparation ya ba Kabila. Po premièrement nanu bambongo ye na Félix bakosola nini? Est-ce que ba avantage ya nini eza na Félix na bambongo? Po bambongo nanu cardinal bambongo alingaka ne Félix te banda kala, alingaka ne Félix te. Siko intérêt Félix eza nini na dialogue na bino?
Lelo bino boke kokutana na Kagame. Ntango bino bozokutana na Kagame wana, ezali deja lokola bozokobimisa sikoyo Kagame innocent na bacrime oyo. Ntango bokoki kokutana na barebelles wana M23, bozokobimisa Kagame innocent ya bacrime. Lelo niveau international bakoloba bomoni eza ye te, eza makambo ya Bakongo na Bakongole. Tala ndenge bazosala dialogue mpona problème na bango. Mais non, bakonzi ya mboka, boappliquer contre église oyo, boappliquer soki okanga bango, bobana okanga bango déjà, bazwa fimbo mpo niveau international bamona no bino mpe boappliquer. So boappliquer te, makambo nyonso ekolala. Badossier nyonso oyo droit de l'homme a préparé contre Rwanda ekolala. Alors moment akoappliquer yango oyo, mpo baza na droit te. Gouvernement aboyi dialogue wana mpo amoni intérêt nango te. Me bazokende sikoyo église nde boke wana. Nzambe, naobela motu pamba mpo kanda deja naza nango mpona baconstatation na bango wana, naza deya na kanda. Me Moïse Katumbi, bokanisa te nyonso na bozosala yango mpo oyo bino bosali lelo, bandeko na biso bakufi kuna na Goma, ebele bazokufa, ebele bana hôpital, ebele bakoti na se ya mabele. Siko tokofanda na bino na dialogue nini place Bakongole bakufeli? Boza bacriminel, faut bakanga bino. Droit de l'homme ifale ezwa bino nyonso baopposant wana, mpo balobaki deja, Kagame afundaki bino, alobi ezanga te, eza bapoliticien congolais. Alors droit de l'homme azokotalela bino, azokolandela bino. Bakonzi ya mboka, bozwa décision mpona bato ya baéglise ya catholique, mpona alobela peuple congolais, mpo atelemela bango. Peuple azokolalaka, azolalaka pongi, azolalaka. Peuple azalaka, peuple yango mpe azala soki akotika mokolo moko, deuxième jour etikali, makambo nyonso elali. Ingeta, courage. Me biso kuna tozobeta, kuna tozobeta, kuna je eza te. Bolanda ba RFI te, bolanda radio ya RFI te. RFI bolandaka yango te. Naolobela bino, ba RFI bolandaka yango te, bandeko na nga. RFI bolandaka yango te. Soki oza vrai Congolais, kolandaka RFI te. Ingeta.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, Dieudonné Butoto kutoka Michigan, Kiza Salum Mashaka Ayamba kutoka Akron, Ohio, USA, Asani Ramadhani Indiana, USA, Elisha Nairobi, Kenya, Emmanuel Mangombe, wote hawa wakiwa wako wanasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tuingie ndani ya nchi ya Rwanda, jijini Kigali, ambako Marekani yataka raia wake kuondoka jijini Kigali wakihofia vita kubwa kuweza kuzuka. Serikali ya Marekani iliwatangazia raia wake wanaoishi nchini Rwanda jijini Kigali kuondoka haraka iwezekanavyo, maana kuna vita kubwa inaweza kuzuka muda wowote.
Est-ce que vous êtes au courant que les États-Unis ont demandé à ces diplomates qui sont au Rwanda de quitter? Je vous pose la question. Est-ce que vous êtes au courant de ça? Est-ce que vous êtes au courant que les États-Unis au Rwanda dit qu'il y a vraiment des problèmes à la frontière du Congo et du Rwanda et qu'il y avait même des tirs à Rubavu? Les États-Unis ont dit ça. Vous ne croyez pas? Vous pensez qu'on vous mentait, non? Vous devez vous préparer à quitter. On déconseille à toute personne d'aller au Rwanda aujourd'hui. Eh, oui, quand je dis, je sais que je suis la température. Maintenant, vous allez mettre dans les tweets. Vous avez déjà regardé l'ambassade des États-Unis au Rwanda, la mention qu'il y a, que je mette ça pour vous? Gardez le silence. Attendez, je vais mettre pour vous. Parce que des fois, on vous observe et nous voyons que des fois, vous êtes des petits fous et vous ne comprenez même pas ce que vous voulez en réalité. Je vais mettre pour vous. Regardez ce qu'il y a au Rwanda aujourd'hui. Ça, c'est l'ambassade des États-Unis. Depuis le 28. Ça, c'est l'ambassade des États-Unis. La sécurité alerte est au rouge. On leur a demandé de quitter au Rwanda. Est-ce que vous, vous postez ça chez les gens? Bo posta yango, bokende bobetango, kalonji ngande makambo, bobetango mbango mbango bino moko bo vérifier pe na ba tweet na bino. Vous avez beaucoup de chaînes, des Twitter, vous avez des X, vous avez tout ça comme ça.
Bobeta pe, boyebisa pe bato ke, hey, kuna pe mobulu. Donc, comme Tshisekedi, on était venu au Congo là, ils sont aussi là-bas au Rwanda, le gouvernement du Rwanda peut aussi sauter à n'importe quel moment. Parce que l'alerte est aussi au rouge et qu'on demande aux diplomates de quitter là-bas et que mobulu pe bana bango. Vous ne faites pas ça pourquoi? Vous êtes des gens qui aiment, vous aimez qu'on vous domine. Vous aimez être sous l'emprise d'un groupe de Tutsi Hima qui vous embête là-bas. Ils savent que vous, n'importe quelle fausse information, c'est ça que vous mangez. Yango wana, yango wana. Ça, c'est au Rwanda, c'est pas au Congo démocratique. Hein? Yeah, vous pouvez voir, hein? On dit là-bas, increase armed violence at Rwanda DRC border depuis janvier le 29, le 28. Il dit ça. Ils n'ont pas changé ça, c'est toujours comme ça. Et ça, quand on a alerte rouge, tilelo, va changer en côté. Oui. Il n'y a que 12 jours. Hein? C'est toujours là, ils n'ont pas enlevé. Kasi bino, hey, Congo, Mobulu, hey, hey, Tshisekedi, t'es vraiment. Ah, ah, vous êtes des aventuriers, vous êtes des tintins. Quand on vous parle, il y a solo, vous ne comprenez même pas. Chez eux, hein, on leur a dit non, il ne faut pas dire ça. Il ne faut pas informer. Heureusement qu'ils ne savent pas aller entrer dans les websites des États-Unis. Ils ont miné. C'est pourquoi ils ne peuvent pas. S'ils avaient la possibilité, ils allaient même embrouiller website. Parce que pour eux, ça, tous les Hutus et les Tutsis qui ne sont pas pour Kagame, dans leur maison, ils sont contents. Heureusement qu'ils suivent Kalonji Mulumba. Là, ils ont dit, ah, that's good. Ils ne savaient pas parce que même leur Internet, on les embrouille, non? C'est là. Alerte au rouge. Diplomates, voyageurs, américains, tous ne partez pas au Rwanda. Parce que les Américains sont différents de vous. Ils calculent la distance de la frontière du Congo avec Kigali, c'est 165 km. Je dis bien 165 km dans une guerre, ça ne vaut rien dire. C'est zéro. Ça ne vaut rien dire, 165 km dans une guerre. Oh, le Burundi, lui, avec le Rwanda, il est à 50 à 45 km de Kigali. Ils ont envoyé 20 000, je vous ai dit ça hier, non? Ngazaba information, il y a 4, 20 000 militaires et Burundais. Même l'Ouganda aussi commence à mobiliser ses troupes. Parce qu'il sait qu'à n'importe quel moment, le Rwanda peut tomber. Oui, oui, l'Ouganda commence à se mobiliser ses troupes. Nalobaka, je continue à reprendre à vous dire.
Kwa upande mwingine, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefunga anga yake kwa ndege za Rwanda, wala ndege yoyote ambayo inafanya safari zake nchini Rwanda na wala pia ndege yoyote yenye usajili wake nchini Rwanda. Barani Ulaya, asilimia kubwa ya wabunge wa Umoja wa Ulaya wanataka Rwanda kuondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na huku wakithibitisha hadharani uwepo wa jeshi la Rwanda RDF nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa lengo la kuiba na kupora mali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku bunge la Umoja wa Ulaya likitarajiwa kuweza kupiga kura ya moja kwa moja kwa ajili ya kuiwekea vikwazo nchi ya Rwanda. Hii ni Baraka1 TV. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa huko unasikiliza matangazo yetu. Hapo ndipo tunakwenda kung'oa nanga ya asubuhi hii ya tarehe 13 za mwezi wa pili 2025 ambako huko unasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukutane majira ya saa 6, saa 9 pia saa 12 ambako tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na vita ambayo ilifanyika Ihusi Kalehe Sante na nini kilitokea mpaka magaidi hao kufanikiwa kuingia ndani ya Ihusi. Yote hayo ni kutokana na hali ya majeshi ya FARDC kuendeleza harakati zao kinyume na utaratibu, huku wengi wao makamanda wakiwa wamekula rushwa, na alikuwa kamanda wa 34e Region Militaire Bwana Bruno Mpenzo aliweza kuhukumiwa miaka 3 yeye pamoja na kanali wake kwa kula pesa za wanajeshi ambao wako vitani. Mengi na zaidi tukutane hapo majira ya saa 6 majira ya Afrika Kati, saa 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Mimi ni Rajabu Akili Kamonga.